kufika level ya 12. Lakini sisi tumejiwekea project 100 days of transformation, tutafika. Kwa utakapokuwa umefika level ya 12, X3 na X4, kwanza unakuwa umejitengenezea vyanzo 24 vya mapato. Ukiangalia huyu mtu, hiki chanzo chake cha 12 kikiwa na watu wanne kimempatia dola ngapi? Kimempatia dola 39,600. Chanzo cha level ya 12 kikiwa na watu wanne tu ametengeneza dola 39,600. Kwa hiyo na wewe ukiwa na chanzo hiki ambacho kinaenda kukupatia hizo fedha, ukiangalia katika level X4, katika X4 ametengeneza dola 49,500. Amepokea kiasi gani? Kapokea dola 9,900. Hiki chanzo kinakupa dola 9,900. Hizi dola 9,900 ni zaidi ya milioni 25. Kwa hiyo ukiwa na vyanzo vya level 12, maana yake wewe unakuwa na chanzo cha kukupa wewe zaidi ya milioni 25. Kwa hiyo ukiwa na watu wako wanne wamekulipa malipo, maana yake hiki chanzo tu chenyewe kitakuwa kimekupa milioni 100 za Kitanzania, kwa sababu ukiwa na watu wanne ni milioni 100. Kwa hiyo ndugu zangu, hayo ni malengo ambayo tumejiwekea katika mwaka huu kama sisi Achievers International, ambao tumetoka kule nilipokueleza tangia lockdown mpaka leo, tuna organization kubwa sana ambayo tunaitumia, tunafika mbali. Sisi kauli mbiu yetu hapa mnavyoona, kauli mbiu yetu ni elimu bora, uongozi bora, matokeo bora. Hicho ndicho kitu ambacho sisi tunajivunia zaidi ya timu yoyote ile duniani. Ndio maana unaweza ukaona timu ile ya mtu wa kwanza developer aliyetengeneza ile Forsage, yani unaona watu wengi sana wamebakia level ya kwanza, lakini sisi katika timu yetu tunajitahidi tutafika level ya 12, sio chini ya watu 100. Watu zaidi ya 100 nina uhakika watafika zaidi ya level 12 na watakuwa na vyanzo 24 katika Forsage Smart Contract. Smart contract ambayo hakuna mtu yoyote anaweza akaifuta, hakuna mtu anaweza akaiondoa, hakuna mtu anaweza akaichezea, hata aliyeitengeneza mwenyewe. Na wale watu wako ambao umewasajili hakuna mtu anaweza akawahamisha. Kwa wale watu watabakia kuwa na wewe siku zote. Na ukishakuwa na vyanzo 24 vya mapato, maana yake wewe utakuwa hausumbuliwi na mtu yoyote wa kukwambia upgrade, wa kukwambia kwamba umekwamisha sehemu yoyote. Sasa wewe ondoka, nenda nchi yoyote, nenda mkoa wowote, nenda sehemu yoyote, nenda kwenye taifa lolote, ukiwa na elimu ambayo umeipata katika Achievers International. Achievers International sisi tuna kitengo chetu cha research, kitengo chetu cha consultation na kitengo chetu cha training kinachoitwa Achievers Academy. Achievers Academy ina watu wa nguvu. Angalieni project ya blockchain inayofundishwa saa 7 mchana. Angalieni webinar zinazofundishwa kuanzia saa 1 usiku mpaka webinar ya mwisho inayofanywa katika timu yetu ya Achievers International ya saa 4 usiku mpaka saa 5, webinar ya The Champions ambayo iko chini ya kiongozi Eva. Utakuja kuona kuna elimu kubwa sana inatolewa bure kwa watu wetu, elimu ambayo wale wanaolipia madola ya pesa hawawezi kupata elimu kama ambayo elimu mnaipata nyie. Ni elimu ambayo sisi tunaamini katika excellence, tunaamini katika ubora. Ndio maana imetuchukua miaka 4 kufanya research za blockchain, kufanya research za cryptocurrency na kila siku kusoma ili tuweze kuendana na kasi ya watu wanaokuja, tukiweza kutoa elimu ya kutosha, tukiweza kuwasaidia watu kutumia blockchain technology, kutumia mapinduzi ya 4 ya viwanda, teknolojia ya mapinduzi ya 4 ya viwanda, kujiondoa katika umaskini, kujiondoa katika shida mbalimbali na vijana kutimiza ndoto zao, kwa sababu dunia imebadilika. Sasa hivi dunia imebadilika. Fursa zilizokuwepo miaka iliyopita sasa hivi fursa hazipo, kwa sababu sasa hivi mashine Mashine zinachukua nafasi ya watu, kompyuta zinachukua nafasi ya watu, robot zinachukua nafasi ya watu katika kufanya kazi. Sasa wewe usipobadilika, maana yake ni kwamba utakuwa katika mazingira magumu. Wewe unaweza ukasurvive, lakini watoto wako utawaacha katika mazingira magumu. Kwa hiyo sasa fursa iliyokuja mbele yako ni fursa ambayo wewe unapaswa kuikamata ili kutimiza mahitaji yako ya sasa na mahitaji yako ya wakati ujao. Ukibakia unaota ndoto tu bila kuchukua kitu cha kufanya, ni kwamba hutaweza kufika. Wale wote ambao wako pamoja nasi tangia siku ya kwanza alipojiunga mpaka leo, kuna matokeo makubwa. Ndio maana kupitia timu yetu mnaweza mkaona matokeo makubwa, hata kwa wale ambao wamesajili watu wachache lakini wenye ubora, bado wanao uwezo wa kufanya matokeo. Ukiangalia huyu mtu kiukweli ana mtu mmoja ambaye yupo hapa, imeandikwa 2, lakini katengeneza zaidi ya dola 13,500, sorry, dola 11,355. Hii hela sio hela ndogo. Hii hapa sio hela ndogo. Na hii hapa ni kwamba huyu mtu akiwa pamoja na mtu mmoja ameweza kufika level ya 10 na level ya 10 x3 na x4. Sasa hapa kuna kupokea dola 5,000, hapa kuna kupokea dola 9,900. Na hapa tena kuna kupokea dola 5,000, na hapa kuna kupokea dola 9,900. Hii account itafika. Ukiangalia partners wake, mimi nataka tu uangalie partners wake, utaona kabisa partner wake katengeneza dola 19,330. Sasa huyu mtu sasa, ukiangalia utitiri wa watu waliotengeneza, utaona sisi sasa hivi katika tuna watu 1154 ambao wapo katika community yetu, ambao wengi wao wamepokea elimu, wengi wao wameshapata slot zao, na wengi wao wako wanafanya kazi. Ninatambua kwamba hii fursa sio ya kila mtu. Hii fursa sio ya kila mtu, ni fursa ya watu wachache, kwa sababu katika mapambano wanaoshinda ni wachache. Katika mafanikio sio kila mtu anaweza akafanya kile ambacho tunaweza tukafanya, na watu wengi watakuja, lakini watakaofika sio wote. Kuna wengine watakaoishia njiani kutokana na sababu tofauti tofauti, lakini hayo yasitukatishe tamaa. Sisi tusonge mbele, kwa sababu ukisonga mbele pamoja na watu wako, kwa hesabu ambayo tumepiga kwa mwaka huu, kuna watu watakaotengeneza zaidi ya dola 139,475, ambao ni zaidi ya shilingi milioni 100, milioni 300 za Kitanzania. Kuna watu sasa hivi katika timu yetu ambao wametengeneza zaidi ya shilingi milioni 100 katika timu yetu hivi ninavyokuwa naongea. Na hizi information zote zipo, unaweza ukaenda ukaangalia. Kuna wengine wamefanya pata milioni 60, wengine milioni 80, wengine milioni 50, wengine milioni 20, wengine 500,000, wengine 100,000. Kila mtu anapata kulingana na kile anachokifanya. Sasa ndugu zangu, mimi nataka tu niwaambieni kitu kimoja. Katika jambo ambalo unapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kuwa na platform ya Forsage. Platform ambayo unapokea malipo mazima mazima kwa 100%. Malipo ambayo unajitunzia wewe mwenyewe. Hakuna mtu yoyote atakayekuja kukuibia. Hakuna mtu yoyote atakayekuja kushika malipo yako. Hakuna mtu atakayekuja kuchukua watu wako. Wewe mwenyewe ndio una control kila kitu. Kila kitu kiko chini ya mikono yako. Kwa hiyo nawaomba vijana wengi, wanaume wengi, wanawake wengi, wazazi wengi, kafanyeni kazi katika hii platform ambayo mko nayo wakati huu, kwa sababu ya kesho huwezi ukayajua. Wakati uliopo ni sasa. Tengeneza level zako 12, maliza. Sasa utakuwa uko free kuweza kufanya project ambazo tuko nazo. Sasa hivi tunafanya project 100 Days of Transformation. Tukimaliza tutafanya project Become Millionaire. Tutakuja na projects nyingine na nyingine nyingi mpaka tutakapofika mwaka 2024 katika peak ambapo zinafanyika halving katika blockchain, ambapo tunataka watu wetu wengi katika Achievers International waweze kuwa na cryptocurrency nyingi ambazo tutawapa mwongozo na kuweza kuzitunza kwa ajili ya bull run. Sasa ndugu zangu, ninawaambia tunaomba kwa pamoja tushikamane, kwa sababu umoja ni nguvu. Tuwe na mazingira mazuri ya kuwasaidia watu wetu. Tuwe katika mazingira mazuri ya kujitoa kwa ajili ya watu wengine. Unapokuwa unajitoa ndipo unapokuwa unapokea. Na huo ndio moyo wa Achievers International. Tuna achieve pamoja. Hatuwezi ukafanikiwa mwenyewe kwa sababu hii biashara inahitaji ushirikiano. Kwa hiyo naomba kila mmoja ambaye amefika katika hii graduation ya leo atambue anao wajibu, amepewa hii fursa bure, inabidi akaifanyie kazi, kwa sababu asipoifanyia kazi atakuja kujuta atakapowaona wenzake wamefanikiwa, kwa sababu ninakuhakikishia kwamba hatutorudi nyuma, tutafika mbele. Na kama ulianza na sisi na ukaamua kubakia nyuma, itakuuma sana, na watoto wako wataumia kwa sababu umeshindwa kuchukua ile fursa. Mimi nawaombea baraka za Mwenyezi Mungu, kila mmoja atambue ukubwa wa kitu tulichonacho, atambue ukubwa wa mapinduzi ya 4 ya viwanda, atambue dunia inapoelekea, na afanye kazi kwa bidii sana kwa wakati huu, kwa sababu mafanikio yetu yapo katika hiki tunachokifanya. Watu wengi wamefanikiwa kupitia Forsage. Watu wengi wametengeneza fedha nyingi kupitia Forsage. Na hizi fedha zipo wazi kwa mtu yoyote. Unaweza ukaingia muda wowote na unaweza ukatoka muda wowote. Kwa hiyo sasa, ndugu zangu, ninawaomba tushikilie hii fursa kwa mikono miwili na tukafanye kazi. Naomba tu niwaambie kwamba graduation yetu imeanza. Sasa ndugu zangu, mimi naomba tu kwa namna ya kipekee niwaambie kwamba katika Forsage tunapokuwa tunafanya, tunakuwa tunafikia malengo ambayo tumepanga ni kufikia level 12. Level ya 12 inaitwa presidential level. Presidential level. Level ya 11 ni golden level, level ya dhahabu. Level ya 10 ni diamond level. Level ya 9 ni executive level. Ukishafika level ya 9, maana yake wewe upo katika level kubwa kiuongozi, upo katika level kubwa kimafanikio, kwa sababu level ya 9 ndipo unaanza kupokea malipo ya dola 1000 moja. Huku kote huku chini unapokea malipo ya dola 10 10, dola 100 100, huku dola 100 100. Lakini executive level unaanza kupokea maelfu, kwa sababu lipo moja kuanzia katika executive level ni dola 1250. Kwa hiyo ukifika katika executive level, malipo utakayokuwa unapokea ni malipo ya maelfu ya dola. Lakini ukiingia katika golden level, I mean diamond level, hiyo ni level ya 10. Ni level ambayo utajitenganisha na watu wale wa executive level. Level ya 11 maana yake unasema nimebakiza level moja ya mwisho. Kwa hiyo katika timu yetu tuna watu wengi sana ambao wamefika katika executive level na diamond level. Ukitaka kujua ukubwa wa executive level na diamond level, naombeni muangalie hiki kitu hapa. Angalieni hiki kitu hapa. Mtajua kwamba mtu yoyote ambaye amefika executive level, mpeni heshima yake. Mpeni heshima yake, kwa sababu kuna kazi kubwa ameifanya. Katika watu 2555, watu 2555 katika akaunti namba 1, akaunti ya madeveloper wa Forsage, walioenda katika executive level ni watu 12 tu. Watu 12 tu. Maana yake watu zaidi ya 2840 wote wameshindwa, wameanguka kifo cha mende. Katika watu 2855 ni watu 12 tu ndio walioingia katika executive level.
Lakini sisi walioingia executive level sisi ni zaidi ya watu 20. Maana yake sisi Achievers International ni timu bora kuliko timu zote duniani, kwa sababu hii timu yenye watu 2000 na kitu imeweza kupeleka executive level watu 12 tu. Hawa watu hata ukiangalia Kings Family tu, yani sio tu Achiever yote, Kings Family peke yake wanawazidi. More Than Conquerors wenyewe tu wanawazidi. The Champions ndio usiseme. Sasa ndugu zangu, kama uoni ukubwa wa kitu tunachokifanya kama jumuiya yetu, naomba utazame jumuiya ya mtu aliyetengeneza Forsage, utaweza kuona sisi namba yetu ni ndogo, lakini maajabu ni makubwa. Kwa hiyo ukiona mtu ameingia katika executive level, huyo mtu mpe heshima yake, mwambie duniani mpo wachache sana, mpo wachache sana. Kwa hiyo naomba tu niwataje wale watu wote ambao katika executive level na watu ambao wapo katika diamond level, kuweza kuwatia moyo, kuweza kuwaambia kwamba nyie ni washindi. Mnapaswa tu kuushangaza ulimwengu, kuunganika na wale wanne duniani ambao wameenda level ya 12. Umeona watu wengine wachache tu, inawezekana wamezidi, inawezekana wengine waliofika, lakini sio wengi. Sasa waliofika katika level ya 10 na level hizo executive level, ngoja niweke notes zangu hapa. Ninawaomba ma co-host mnisaidie kuadmit. Kumbe meeting ilishajaa, meeting imeshajaa. Graduation ukumbi umeisha jaa. Najua tabia, mbona uongezi? Ukiongeza inabidi ununue license 10. License 10. Nimejaribu license 10, ni kwamba imekuwa ni shida. Tutakapoanza kwenda kupanga na viongozi basi tunaweza tukapata, lakini kwa sasa hivi sasa katika executive level walioingia level ya 9 mnaweza mkamuona kiongozi Eva. Huyu ni kiongozi msimamizi mlezi wa timu ya The Champions, akiwa pamoja na mlezi mwenzake mwenye mgeni rasmi wa wiki iliyopita na mgeni rasmi wa wiki hii Mr. Humphrey, yuko executive level, lakini yeye kaishaenda level ya Diamond, wakiwa na kiongozi mkubwa sana, kiongozi mwenye sifa nyingi sana Mr. Moleka, ambaye anaongoza timu ya The Champions, na yeye katika executive level akiwa na kamanda mwenyewe Mr. Kifaru ambaye anafanya kazi kubwa sana, na yeye amefika katika executive. Ni moja ya watu wachache sana duniani ambao wamefika katika executive level. Ukiwa katika executive level, tembea kifua mbele, yani tembea kifua mbele ukiwa unajua kwamba mko wachache. Mr. Yohana, hawa watu wote watafika level ya 12. Margaret, huyu ni mtu mmoja mpambanaji sana, kama mnavyoona hata jina lake ni jina la watu ambao ni watu ambao wamama maarufu sana. Samuel, na yeye akiwa katika timu ya The Champions, na yeye akiwa katika executive level. Mr. Namwandu na yeye ni timu ya The Champions, wapo katika executive level ya 9. Huyu anajiita Young Billionaire Mr. Ramadhan, ana ndoto kubwa sana. Kaishasema yeye akija Dubai anatafuta tu gari yake 0 kilomita, anatafuta na mke wa Kiarabu kwa sababu hela atakuwa nazo. Ndoto zake ni kubwa na anapambana vya kutosha ili aje apambane na Waarabu wa mafuta na mahoteli, yeye akiwa ni young billionaire katika cryptocurrency, na nina imani ndoto zake atazikamilisha. Huyu ni mtu mzima, mnaweza mkamuona amefikisha executive level. Ni moja ya watu wachache duniani, moja ya watu wazima wachache duniani wenye umri kama huu, ni wachache. Ni vile tu sisi hakuna watu wanaochukua rekodi. Dada Lilian mnaweza mkamuona, huyu ni mpambanaji, anazunguka daa nzima huyu ili aweze kufikia huko alipo. Anaendelea kupambana na uhakika ndani ya muda mfupi hawa watakuwa wako level ya presidential. Winnie mkimya sana, lakini kazi yake sio ya kitoto. Mnaweza mkaona hiyo ni timu ya The Champions. Suleiman huyu na yeye ni the executive, amekula suti mwenyewe ya ile masuti zile zile za mawaziri, anaendana kabisa na ile level ya executive. Hao ni watu ambao wapo katika timu ya The Champions. Ukiwalinganisha na ile idadi iliyopo katika timu ya Lado, basi unaweza ukaona kabisa kwamba The Champions wao wenyewe ni bora duniani. Yani wao wenyewe, achana na Achievers, yani tawi tu la Achievers linaloitwa The Champions ni balaa. Angalieni Kings Family, kuna editor huyo akiwa na George, hawa ni walezi wa Kings Family, lakini kuna kiongozi machachari sana huyu Pasco, akisaidiana na Lightness. Hawa ni viongozi wakubwa wanaopambana wakishirikiana pamoja na Pasco Tegere, pamoja na Helena, kuna Diana huyu, hawa wote Mr. Philbert, huyu mtaalam sana kutoka Kenya, sasa hivi wanafanya kazi nzuri sana wote hawa. Huyu ndani ya siku 11 alikuwa ameshafika level ya executive level, hii katika executive level, akiwa na mwanae Victor pamoja na mwanae mwingine Eunice, wanafanya kazi nzuri, wanapambana, wanataka wafike level 12 katika muda mfupi. Hao wote wapo katika timu ya Kings Family. Kuna Irene, huyu dada mmoja mpambanaji sana katika timu ya Kings Family, akiwa na mdogo wake Antel, wanapambana wote, wako katika executive level kutoka katika timu za Kings Family, akiwa na huyu dada mpambanaji, yeye anazunguka sasa hivi yuko kisiwani huko, anasikitika kwamba hatopata leo graduation, lakini yuko kisiwani, yuko katika timu ya Kings Family. Hapa so far tulishawapita ile timu, ile account tulishawapita dunia nzima, hakuna kama sisi. Mr. Gabriel, huyu jamaa mwangalie alivyopendeza mwenyewe, ni executive kweli kweli, kanitamanisha na mimi kupata suti yangu moja matata sana ya blue, akiwa na mke wake Pascalina. Familia mnaweza mkaona, mmeona Humphrey na Eva, mmemwona Pascalina na Gabriel. Ndio maana wanafanikiwa kwa sababu wanafanya biashara pamoja, wanasikilizana, wanasaidiana. Kamanda Musa, hii sura ya kipolisi, sura ya kazi, mwangalieni hapo, hana mchezo. Yuko ndani ya executive level. Aha, sasa hapo hiyo mmeiona, hiyo ni timu ya Kings Family. Inakuja timu inaitwa Great Mind. Hawa ndio Great Mind, Great Thinkers hawa. Mr. Protas mnamuona yuko katika ATM. Hii ni ATM ya Bitcoin, si mnaona Bitcoin? Hapa yuko nchi masafa ya mbali kimataifa zaidi. Ananunua Bitcoin kwenye ATM. Sijui alikuwa ananunua, sijui alikuwa anauza, atatueleza kama alikuwa ananunua au alikuwa anauza. John, hawa hapa ndio hawa ndio waasisi wa Forsage, kwa sababu ndio tulikuwa nao wote pamoja kambi tukaleta Forsage. Joseph Guru huyu mtaalamu, muangalie kitu alichonacho hapa pembeni hiki. Hiki kitu ni balaa, hiki ni cha kicrypto zaidi, ki cryptocurrency. Hiki huwezi ukakipata kwenye mshahara. Hiki kitu kichoko hapa kikiferrari hiki ni balaa. Sasa wewe unamwona Guru akiwa ametulia pembeni yake akiwa anaweka zile dreams zake na kuweza kuhakikisha kwamba anafanya. Sasa inaingia hii More Than Conquerors, hii timu ni timu ya watu wa maana, watu wanaojitoa kwa ajili ya wengine. Odilia kiongozi huyu ameshafika huyu diamond level na alikuwa anasumbua sana, anataka azidi yani kufika haraka haraka level ya 12 wamalize mchezo, lakini akiwa anasaidiana na kiongozi Godwin, wote shughuli yake mnamfahamu huyu. Huyu kasema yeye tumwacha akija Dubai, tutamuelewa shughuli zake mwenyewe. Kwa hiyo na sisi tunamsubiria kwa hamu kubwa, akiwa na kiongozi ambaye ana hekima sana, humble, akiwa anafundisha watu wengi, anajitolea kwa kweli, busara zake zimesaidia watu wengi. Mr. Juma pamoja na Emiliana, nitaomba Godwin anitumie tena picha, kila siku nasahau. Ameongezeka Kamanda Innocent hapa, yeye hapa alikuwa yuko Dubai, Dubai Mall. Mtakapokuja hili ndio eneo lenu mtakalokuwa mnaona wazungu huko wamekaa, ndio mtakaokuwa mnapishana pishana nao, mnaenda kufanya shop, mnafanya shopping nao, mna hela, yani nyewe mnakuwa mna hela za sio za mawazo, hela za nguvu. Kwa Innocent atawaelezea tu vizuri utamu wa Dubai Mall, wakiwa na kiongozi Geoffrey. Huyu bado kwa kweli ni man of the match. Huyu ni Sir Geoffrey. Huyu Sir Geoffrey kwa kweli bado anaendeleza moto mkali sana akiwa na mdogo wake, na mmeweza kuona Odilia na Juma Ni familia. Watu wote wanaofanya familia, angalieni, wote wanakuwa wamefanikiwa, na kama hawajafanikiwa ni mmoja. Nilikuwa namwangalia kiongozi Lightness na Joseph. Lightness kashafika Diamond, Joseph naye anakuja huko chini, lakini hawa wengine wote angalieni, ndugu wale wanaofanya pamoja wote wanakuwa wamefanikiwa. Celestine huyu pia mnaweza mkamuona ameshazoea mambo ya nje, kwa hiyo ameona apitwe. Kuna Lawrence, Lawrence akiwa na mwanae, hawa ni familia, ni maanko, ni unaweza ukaona na yeye ni mtu mzima, ni mmoja wa watu wazima ambao wamefika katika executive level na diamond level. Kijana mdogo kama huyu na yeye kachanganyikana na watu wengi sana ambao wamefika hizo level, unaweza ukaona. Sasa pale ndipo inakuja level ya diamond ambao watu wamefika level ya 10. Mnaweza mkamuona kiongozi Eva, mtu anayejitoa sana, anafanya kazi kubwa. Ngoja nimwekee zizunguke mapambo yale ya nani ya diamond aweze kuyaona. Unakuja hapa kiongozi Humphrey. Hii ni familia. Familia ikishikamana kwa pamoja ni lazima wapate mafanikio. Haiwezekani mkawa familia mme na mke mnafanya afa mpate mafanikio, na kuna baraka za ziada. Kwa hiyo mnaweza mkaona Moleka yupo, sijajua kama mke wake anafanya, nitamuuliza, lakini na imani atakuwa yuko anafanya, lakini sijajua, nitamuuliza. Lakini anafanya vizuri na ndugu zake wote pia anafanya nao, na ndio maana mnaweza mkamuona kwamba kwa nini anapata matokeo makubwa. Inakuja timu ya Great Minds, kiongozi Protas anafanya kazi kubwa, kiongozi John na kiongozi Joseph, hawa wote wanafanya kazi kubwa. Mnaweza mkaona jinsi wanavyotufundisha na wanachokipokea ni wanakistahili. Kuna Kings Family, hawa ndio balaa, kiongozi George akishirikiana na kiongozi Edita. George huyu ni mdogo wangu, ni ndugu yangu kabisa. Mnaona kabisa tukiwa tunafanya kazi pamoja tuna mafanikio. Huyu Edita ni mke wangu, tunafanya kazi kwa pamoja kwa kushirikiana. Ndio maana unaona wote kwa pamoja tupo katika diamond level, kila mmoja anafanikiwa na anapata. Mr. Pasco sijajua mke wake kama anafanya au yeye analea watoto, sijui, nitamuuliza yeye mwenyewe atatuambia. Lakini Lightness anafanya kazi na familia yake, na mafanikio makubwa sana anayoyapata Lightness ni kutokana na mme wake ambao wanafanya kazi pamoja. Naona sasa mme wake kamtanguliza, atangulia afike Diamond na yeye ndio aje. Musa, sura ya kazi mnaweza mkaona pamoja na Gabriel mzee mwenyewe smart, mnaweza mkamuona akiwa na mke, akiwa na huyu hapa ni Grace, lakini huyu Pascalina huyu ni mke wa Gabriel, lakini Grace pia na yeye yupo katika timu ya Kings Family pamoja na Antel, huyu hapa yuko na dada yake, wote wanafanya kazi pamoja. Huyu hapa wanafanya kazi kwa ushirikiano na wapo katika level ya Diamond. Katika More Than Conquerors mnaweza mkaona Odilia bado mpambanaji mkubwa, leo wameenda wakafunga, wamefunga level ya 9, wameendelea wanafunga, yani wamesajili leo, wameshapanda tayari level zao, tayari kupiga kelele, nendeni level ya 11. Kwa hiyo walioko kule mbele waweze kukaa mkao fulani hivi wa kukimbia. Akifatana na man of the match Sir George, I mean Sir Geoffrey. Sir Geoffrey akiwa na mdogo wake Derek pamoja na dada Celestine, na huyu hapa Mr. Lawrence, Sir Lawrence pamoja na Sir Bernard, Sir Bernard. Hao watu ndio ambao wapo katika level za executive pamoja na Diamond katika wiki hii. Sasa kitu tunachotaka, kwa nini nimewasoma wote? Nimewasoma hadi imenichosha kwa sababu tupo wengi. Nataka muone hii Achievers International sio ya mchezo mchezo. We are determined. Tumeamua. Na sasa hivi tunafanya kazi kwa weledi mkubwa, kwa experience kubwa. Tutafikisha watu wengi sana kule wanapotaka. Lakini wale ambao wataamua kufanya. Sasa ndugu zangu, mimi bila kuchelewa nitaomba niwakaribishe. Ngoja nimwangalie leo nataka kiongozi, tutaanza moja kwa moja na timu ya More Than Conquerors. Mtaweza kuongea mnazo Dakika 7, 6, dakika 6 za kuongea. Alafu baada ya More Than Conquerors itafata timu ya The Showrunners chini ya Mr. Darius, na wenyewe wataongea. Wakitoka pale watakuja timu ya Kings Family wataongea. Kwa hiyo mnaweza mkaanza kujiandaa huko. Baada ya timu ya Kings Family watakuja timu ya The Champions, alafu tukimaliza timu ya The Champions basi ataongea kiongozi Wile katika timu yake ya Shining Stars, alafu ataongea mgeni rasmi na viongozi wengine nao watafata. Naomba tujitahidi kuzingatia muda, dakika 6 ni nyingi sana kwa kuweza kuongea katika motivation. Kwa hiyo mimi nawaomba tu kiongozi Juma au kama mtakayekuwa mmemchagua wenyewe, basi naomba ambaye amechaguliwa aweze kunyosha mkono kusudi aweze kuongea kwa niaba ya timu ya More Than Conquerors. Anyoshe tu mkono wa kidijitali ili niweze nikamwanimute. Sina uhakika kama ni Godwin au kama wametupwa nje. Ukitupwa nje sasa hivi darasa linakuwa limejaa, kwa hiyo inawezekana usipate, lakini nimeshamuona Godwin. Godwin nimekufanya umekuwa co-host, sijajua ni nani nimemchagua aweze kuongea kwa ajili ya kuwakilisha, lakini mnaweza mkajiunmute na mweze mkaongea. Sijajua ni nani mmemchagua. Karibuni. Kiongozi Godwin, sijui unanisikia? Kama kiongozi Godwin hayupo, basi kiongozi Odilia, sijui utakuwepo hapo, unaweza ukatusaidia. Ngoja nikufanyie uwe co-host, unaweza ukajiunmute, au kiongozi Geoffrey, sijajua mmemchagua nani. Basi kiongozi Geoffrey, naomba uweze ukajiunmute, utaongea kwa niaba ya More Than Conquerors.
Yes.
Ninaomba kitu kimoja kiongozi Geoffrey, najua uko na mtu hapo pembeni anaweza akapunguza sauti ya device yake ili wewe tuweze tukakusikia vizuri.
Asante sana, asante sana.
Geoffrey, tunakuita, umejimute tena.
Yes, kiongozi, nilikuwa naweka mazingira vizuri yakae vizuri, lakini yeah, asante sana kiongozi Mr. Goodluck kwa kunipa nafasi walau niweze kutoa sharing kidogo kwenye hii tunaita graduation. Yeah, binafsi mimi ni kushukuru, lakini nimshukuru Mwenyezi Mungu awali ya yote, sababu tumeweza kuiona siku nyingine, graduation nyingine nzuri tu. So hakika kwa upande wa More Than Conquerors naweza kusema ya mambo yako vizuri, kwa maana kwamba tupo tunapiga kazi, lakini tuna plan ambazo zipo mezani na tuna plans ambazo pia nadhani hata wewe binafsi tumeweza kukushirikisha, lakini naamini viongozi wetu wakubwa sana Mr. Juma na Mr. Godwin pia ni watu ambao tumeweza kufanya nao kazi kwa kushirikiana kwa ukaribu sana ndani ya wiki, akiwemo pia na Madam Odilia, mtu ambaye pia ameweza kutuongoza vizuri. Hakika tunao watu sahihi katika timu ambao pia wanaweza kutulea vizuri, wakiwa pia kwa karibu sana wakifanya kazi pamoja na wewe binafsi. Sasa kwa upande wangu mimi siku ya leo, labda kwa approach ya sharing yangu nilitamani tu niweze kusema machache kwamba najifunza mambo mengi tena mapya kila siku kwenye project ya Forsage. Sasa pale ambapo naona nakumbushwa na either viongozi kwamba ni muda sasa wa kuweza kusogea, ni muda wa kuweza kufanya juu chini na kuhakikisha kwamba tuna move, tunasogea katika levels. Lakini pia na furaha sana kwamba hatusogei tu, japo tunasogea kwa logics kwamba tunakwendaje.
Nisije nikafanya movement pasipo kujua naelekea sehemu gani. So mimi kwa upande wa kwetu naamini sana kwamba tumeweza kufanya the right thing kwa sababu tu tumewasikiliza viongozi wetu. Sometimes mimi niseme tu viongozi, mnapokuwa mnatushauri kwa upande wetu na kwa sasa kwa upande wangu, nadhani sometimes inaweza kachukua muda mtu kuabsorb kile ambacho anaelekezwa, lakini hakika upande wa More Than Conquerors hatulali sasa hivi, hatulali, na nadhani tumeweza kushare pia hata na viongozi wetu pamoja na wewe pia Mr. Goodluck kwamba wiki hii tuna wetu kama tunapishana, mwingine anakuja kusini, mwingine anaenda kaskazini mpaka kieleweke. So hili limewezekana kwa sababu tu mnaweza pia kutuongoza vizuri viongozi wetu, tunawapenda, lakini pia ni kwamba tunajitahidi, tunamwomba Mungu tuwe wasikivu. Sasa lengo ni kwamba mwisho wetu koje. Tunaamini kabisa Forsage haiishi kwenye X3 na X4. Nikiangalia kwenye system naona pale chini tuna mambo mengi sana bado yako kule chini, lakini lengo ni kwamba ndani ya siku 100 ambayo mimi nilianza kwenye robo ya hizo siku, naona movement au niseme progress ambayo nimeweza kuifanya, naamini sote tunaweza tukafanya hivyo. So hatujaachana, tumeshikamana kama kitu kimoja, sisi More Than Conquerors. Mimi ni wasitu na watu wengine kwenye timu zingine, basi tuweze kuwasikiliza viongozi wetu na naamini mwisho wetu utakuwa ni mwema zaidi. Otherwise mimi naamini ndani ya wiki hii tuna watu ambao tumeplan kabisa na wenyewe waweze kuingia, watu wapya kabisa waweze kuingia kwenye levels za executive. Nimeweza kushangaa kuona kumbe tunazungumzia duniani na sio kwenye timu ya Achievers International tu kwamba watu wako wachache. So mimi hilo tu limenifurahisha na limenitia nguvu. Kumbe yawezekana katika miongoni mwa wengi ni kwamba wengi wameitwa lakini wachache wanakuwa wamechaguliwa. So mimi naanza kuamini kwamba Forsage inanipatia fursa ya kuweza kumiliki biashara yangu, kuweza kufanya yaani mafanikio yangu yako mikononi mwangu. So mimi niwaambie tu na wengine kwamba Forsage mimi nimeona hakika chini ya uongozi wa viongozi makini sana tunakwenda kupiga hatua. Otherwise others, More Than Conquerors, sisi tupo tayari kuendelea kuwasikiliza, lakini pia kuendelea kushauriana ili tuweze kupiga hatua zaidi na zaidi. Otherwise sina mengi sana ya kusema, lakini siku ya leo nina furaha ya kipekee kwa sababu angalau tumejiwekea mikakati kwamba kila graduation tuone progress kwenye timu yetu. Asante sana kiongozi, good luck.
Kiongozi Geoffrey, kwa kweli tunashukuru sana kwa namna ambavyo umeongea kwa niaba ya More Than Conquerors. Naona pia kiongozi Odili ameshaweka hata na picha pale. Nita react tu kidogo afu nitampa Odili hata dakika moja tu asalimie, kwa sababu najua watu wamemisi sauti yake. Yes, ni kweli katika executive level duniani sisi ndio tunaongoza, tunamzidi hata mwenye akaunti namba 1 mwenye watu 2800 katika akaunti yake ambao wamefika watu 12, lakini mimi niliowataja sisi hapa, yani nahisi watakuwa wanazidi 30 au 40. Slide zaidi ya 50 na kitu. Kwa hiyo ni watu wengi, na hiyo inatuonyesha kwamba kile ambacho hakiwezekani huko duniani sisi ndio tunachokifanya, na tutavutia macho ya watu wengi sana tutakapoitoa stori yetu duniani. Watu wengi watatutafuta, including upline wetu ambaye ndio aliyetengeneza mwenyewe. Na uhakika pale kiongozi Joseph akituma tu message tu ta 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 ta, sasa ndo nyewe nilikuwa nawatafuta. Mnategemea nini sasa? Kwa hiyo nyewe pambaneni tuweze tukafikia kule tunapotaka kufika. Kiongozi Odili, ya dakika moja tu basi unaweza ukatoa salamu, ila naona tena umepotea. Basi anyway, sijajua, naona kama umepotea tena. Anyway, basi mimi naomba niende kwa timu ya Kings Family, na nimeambiwa katika Kings Family kwamba Mr. Pius ndiyo atakayeongea. Ngoja nimtafute Mr. Pius ili aweze. Mr. Pius, unaweza, nilikupa co-host, Unaweza okay. Karibu sana Mr. Pius, weka video, weka video tukuone. Weka video, weka video tukuone. Karibu sana.
Asante sana Mr. Goodluck. Nadhani nasikika vizuri.
Kaka, unasikika vizuri mno.
Asante sana, asante sana Mr. Goodluck na viongozi wote ambao tumehudhuria kwenye webinar hii. Asanteni sana kwa wakati ulio mwema kabisa weekend hii. Najua nimesikia maneno mazuri sana kutoka kwa viongozi wetu waliopita, na kama kawaida leo ni zamu ya viongozi kushare jinsi wiki ilivyokwenda, ni zamu ya viongozi kushare jinsi progress ya biashara inavyokwenda, lakini kikubwa zaidi ni zamu ya viongozi kuwaandaa wanafosaji wapya ambao walikuwa kwenye mafunzo na wanamaliza leo na wanajiandaa kupambana kwenye fursa hii kubwa sana. So nimshukuru Mwenyezi Mungu na kwa namna ya pekee niwashukuru viongozi wote wa The Kings Family. Najua kwa sababu ya mapambano ya wiki nzima, Kenya, Kigoma, Rwanda, Burundi, Kongo, popote pale ambako wanazunguka kutafuta matokeo na kuwapa watu fursa, hawakuweza leo kupatikana kuzungumza. Hata hivyo, Kings Family kama tunavyojulikana sisi ni wafalme, na wote tumejiandaa, kila mtu kwa nafsi yake, kuhakikisha kwamba anachangia mafanikio ya group, anachangia mafanikio ya kundi, anachangia katika kuhakikisha kwamba biashara inaboreka, lakini kwa namna ya pekee kuhakikisha kwamba watu wetu wanapata mafunzo ya kutosha na kuweza kuifanya biashara wakielewa wanafanya. Mafunzo kutoka kwa viongozi ni kwamba mafunzo ndiyo key, mafunzo ndiyo nguzo kubwa sana katika kufanya biashara hii. Yes, tunaweza tukawa tunasikia sharing kutoka kwa watu waliofanikiwa wanakwenda level ya 12 soon, lakini lazima tujue level ya 12 imeanza na level ya kwanza au imeanza na level ya pili au ya tatu, ya nne, kutegemea umeingia katika level ipi wakati unaanza biashara. Kwa hiyo mimi ninachoweza kushare na ninachojifunza kutoka kwa viongozi ni kwamba lazima tuheshimu mchakato. Mchakato ni kitu kikubwa sana katika mafanikio yoyote, achievement yoyote, lazima iwe na process. Na sisi kwenye biashara yetu, mafunzo na utayari ndiyo process kubwa sana ambayo tunatakiwa kuizingatia. Kwa hiyo tunapokuwa kwenye webinar kama hizi, tukawasikia viongozi Mr. Goodluck na timu yako ya experts, tukawasikia Madam Lightness, Mr. Pasco, Mr. George, Mr. Moreka wakishare juu ya umuhimu wa kujifunza. Lazima tupate kliki kubwa sana. Lazima tujue kwamba hawa watu kama leo wanakuja kutuhimiza kujifunza, ina maana wao wamefanikiwa kwa sababu walijifunza. Wao wamefanikiwa kwenye webinar, ile Mr. Goodluck akuone kama ingia kwenye webinar, pengine a comment kesho yake kukupongeza kwamba wewe ni jembe. No way. Hatuko hapa kutafuta majembe ya sifa. Tuko hapa kuhakikisha kwamba tunakuwa majembe kweli na tunabadilisha maisha ya watu. Lakini hatuwezi kubadilisha maisha ya watu kama sisi wenyewe hatuko tayari kubadilika. Nilikuwa naangalia kwenye grupu, tuna comment nyingi sana juu ya jinsi tunavyoiona biashara na jinsi tunavyoifanya na watu wetu jinsi wanavyoipokea. Yes, kuna ugumu wa namna fulani katika kuhakikisha kwamba biashara hii inaeleweka kwa watu, lakini ugumu huo unakuja kama wewe mwenyewe hii biashara hujaielewa na uweki jitihada za kujifunza ili uweze kuielewa. Kwa hiyo guys, nachotaka kuwaasa, nachotaka wote tupeane nguvu ya kuenda pamoja na kwa nguvu ni kwamba lazima tuwe tayari kujifunza. Kiongozi akikuelekeza, basi tuwe tayari kuelezeka, tuwe tayari kukosolewa, tuwe tayari kufuata maonyo na mafundisho. Monkey see, monkey do, lakini lazima tu empty cup. Huu msemo ku empty cup mtu unaweza ukauchukulia poa, lakini msemo mkubwa sana. Mimi huwa nafurahi sana nikimwona Mr. Goodluck jinsi na yeye anavyo empty cup kila siku. Ana empty cup, na ndio maana hawezi kulala kwa sababu ya kuandaa webinar, kwa sababu ya kuandaa vitu kibao ambavyo huwa anaviandaa kwa ajili yetu. Hiyo bila kuhakikisha kwamba umemwaga kikombe, huwezi ukafanya hivyo.
Hawa watu mpaka wananunua mamansion wako Dubai huko, ni watu waliofanikiwa sana katika biashara guys. So msione watu wanakuja kuendesha webinar kutokea Dubai, kutokea wapi, mkadhani ni watu ambao hawana maono. Wana maono makubwa sana, na ili uweze kuwa na maono makubwa sana lazima uwe tayari ku empty cup. Bila ku empty cup hakuna maono, hayawezi kufanya kazi. So mimi kwa ufupi tu niseme kwamba ni wapongeze wote waliohitimu leo, niwapongeze viongozi wetu kwa namna ya pekee na kuombea kwa Mwenyezi Mungu. Mnafanya kazi kubwa sana, kazi ya kupambana na roho chafu ambazo zinaweza zikaingilia kati hapa na kuvuruga mchakato wa biashara, lakini kazi ya kuhakikisha kwamba watu wote tulioko kwenye hii community tunakuwa financially free. Mungu awabariki sana, na niwaombee viongozi wangu ambao wametapakaa kwenye majukumu. Mungu awawezeshe warudi salama, tuendelee kupambana kwa pamoja. Ili viongozi hawa wakirudi, naomba nitoe angalizo, hawa viongozi waliotapakaa huku na huku wakirudi, maanake kuna kundi jingine linatakiwa kujiandaa kwa ajili ya kutake over. Hii ni succession plan tunatakiwa kuitengeneza, kwamba kama Mr. George, Mr. Pasco wako Kenya leo, maanake ni kwamba mimi na mwingine tujiandae kwenda Rwanda, kwenda Burundi kwa ajili ya kusupport timu zilizoko huko, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu wote East Africa and Central Africa, South of the Sahara wanapata hii fursa na tunajenga sehemu kubwa sana. So asante sana Mr. Goodluck, niendelee kukupongeza kwa kuendesha session na Mungu atubariki sote. Asante sana.
Aise, kwa kweli maneno ulioyaongea ni maneno mazito. Niko hapa na mlezi wako Edita amesema kunywa Pepsi. Mlezi wa Kings Family Edita ameniambia unywe Pepsi. Sasa au kinywaji chochote unachokipenda, ataongea na Pasco ili ahakikishe unafanikiwa, kwa sababu umeongea mambo mawili ya msingi kwamba usije kwenye Zoom kwa ajili ya kunivutia mimi au kumfurahisha Joseph au kumfurahisha Weva, kuonekana kwamba upo, lakini ingia kujifunza ili ukitoka hiyo elimu ukaifanyie kazi. Na pia akasema kuwepo kuna succession plan to duplicate watu wengine kusudi kila mmoja aweze kwenda kuendesha timu, na kwa sababu hii biashara ni ya kwako. Kwa kweli Mr. Pius nimependa sana. Kweli wewe naonyesha kweli upo katika Kings Family na haupo kimakosa katika level kubwa ya uongozi wa Kings Family. Nadhani ndio maana hata kiongozi Pasco kasema leo uongee, kwa sababu unatema madini ya maana. Na hii kitu kinaonyesha jamani, sijawahi kumsikia Pius akiongea katika Zoom. Inaonyesha kwamba tuna watu wa maana sana katika Achievers International. Yeye huwa naona anachokuwa anaandika sana, lakini leo mnaweza mkajionea kwamba kuna watu wako huko kimya, lakini wapo ambapo kwa wakati mwafaka wataweza kuja kufanya. Lakini na wewe usisubirie mpaka ukaja ukaongea hapa, unaweza ukaanza kuongea huko ulipo na utakuja tu kufika kule ambapo panapohitajika. Asante sana Kings Family, au ni Kings Family, wanafamilia ya mfalme. Sasa moja kwa moja nilikuwa ninamuona Mr. Darius lakini simuoni tena. Mr. Darius, kama upo unaweza ukanyoosha ule mkono. Aha, Mr. Darius naona ameingia. Ameingia, nataka tu nimpokee moja kwa moja na kuingia moja kwa moja jukwaani. Mr. Darius nimekuadmiti. Kwa hiyo ngoja niangalie umehamia wapi. Mr. Darius, yes, Mr. Darius, so Darius. Mr. Darius simuoni tena. Anyway, ngoja tutasubiria, labda anaweza akaja baadaye. Ngoja tumsikilize Mr. Moleka akiwa anasimama na timu ya The Champions, timu ambayo imekuwa ikifanya kazi kubwa sana, timu ambayo imeleta chachu kubwa ya mafanikio. Nahisi kama bila timu hii ya kina Moleka pengine labda tungekuwa bado tunajisumbua, lakini wao wameleta mchaka mchaka.
Naomba sasa sauti huku itaingilia.
So
Ah, ah.
Mr. Moleka, karibu sana, tupe moto. Mimi najua moto wako huwa sio wa kitoto, ndio maana nakuacha umalizie mwishoni. Mr. Moleka, karibu.
Okay, Mr. Goodluck, nafikiri unanisikia vizuri sana.
Kaka, tunakusikia vizuri na nimekusikia ukiwa unatawanyisha watu waliokuwa wanakuzunguka huko.
Yeah, niko na viongozi wangu hapa, yupo kiongozi Yohana, yupo kiongozi Suleiman, kiongozi Ramadhani, kiongozi Suleiman, kiongozi Kifalu, so wako wengi of course.
Karibu. Weka picha kidogo, weka picha tuwaone, weka picha tuwaone.
Yeah, tulipo kuna mwanga.
Washa kamera tuwaone kaka. Kaka, washa picha kidogo, kamera tuwaone kidogo.
Tulipo bwana leo. Unasikia Mr. Unanisikia vizuri?
Naam.
Sisi ni wazee wa kazi. Yani hapa leo tulipo ilipotukutia graduation ni sehemu moja hakuna hata mwanga. Na hapo tuko tunapiga kazi huko. So yani
Sawa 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 kaka.
kwa hiyo ni unaweza ukawaona, lakini ni ngumu sana ku identify kwa sababu ya sehemu tuliopo, na nadhani haitaweza kuonyesha yale.
Waonyeshe tu tuone tu lile vibe kidogo.
Yeah. Ni hao hapo unawaona. Unaona na tulipo umeona jinsi palivyo, so ni ngumu sana kuweza kutuona vizuri.
Okay.
Yeah, nafikiri iko hivyo. So naomba ni off mic afu niongee vizuri, kuna kitu natamani kila mmoja aweze kunote hapo.
Sawa. Sawa.
Unajua niko vizuri, I'm so excited. Yeah.
Karibu.
Yes. Now, okay. Yes. Yes, Mr. Goodluck, viongozi wakawa wananisumbua hapa, lakini nashukuru. Ngoja nitulie, maana unajua hawa jamaa wanataka ni muda ninao mchache afu wanataka wanimalizie muda wangu. So naomba mimi nitumie muda huu walau nishare mawili matatu. So niwapongeze sana viongozi kwa namna ambayo mnajitoa, lakini niseme nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu bila Mwenyezi Mungu haya yote tunayoyaona yanafanyika yasingeweza kufanyika. Na mimi ninachoweza kuambia, hii ni God's plan na ilikuwa iko planned, ndio maana sisi wote tuko mahala hapa tumekutanika kama jumuiya na tunafanya kitu kikubwa sana ambacho soon tunaenda kuishangaza dunia. Leo hii nimeshinda na timu yangu, yani nilikuwa na enjoy. Unajua mimi hakuna furaha ninayoipata pale ninapokuwa na familia yangu ya The Champion. Unajua yani nafika muda mpaka natamani usiku. Yani sisi huwa ni watu ambao yani kama vile sasa hivi tunalala wote, maana unajikuta mnaachana saa 7 usiku, saa 6 usiku, yani asubuhi saa 11 mmeshakutana. Maanake nini? Kuna ufamilia, yani kuna upendo ambao hatujawahi kuona kwenye jamii nyingine. Kwa nini upendo wetu unakuwa? Unajua leo nilikuwa najitafakalisha kitu kimoja Mr. Goodluck. Yani natamani sana ningeweza yani wakati natafakari ningesema hivi ningekuwa na kishare public watu wakakipata. Yani ni kitu ambacho mimi mwenyewe nimefurahia baada ya kumaliza kukitafakari. Nikawa nawaza hivi, leo hii watu ambao hawajaingia kwenye system ya network tunayofanya, wangejua raha iliyopo huku, hivi wangekuwa wapi? Kwa nini nimesema hivyo? Nimejaribu leo, nimeenda kwa watu kama wawili hivi, nilikuwa nawapa presentation. Wale watu wako makazini ni wana pressure, yani walivyo, yani mpaka unaona kabisa mtu mpaka uso umebadilika, anafanya kazi lakini kwa mateso, anafokewa, yani mle ndani unasengenyana. Yani unajua nimekaa kwenye ile ofisi namsubiria tuende meeting kama dakika 10, yani mpaka mwenyewe moyoni nikasononeka. Ndio nikaanza kuwaza kwamba kumbe kuna watu huko nje wako wengi wanafanya kazi hawazipendi, na ni kwa sababu haziwaingizii. Yani kwa sababu haziwaingizii kipato ambacho kinaweza kubadilishia maisha yao. Na stili hao wao, yani mimi nikawa natamani hao watu jameni, hivi wangeweza kupata kufahamu kinachoendelea huku, wangekuwa wapi? So ni kitu ambacho nimeenjoy sana, lakini pia kwa nini nimeenjoy ni sisi kwamba tunafanya kitu ambacho, yani ujue mimi napenda, I love network. Kwa nini napenda hii network tunayofanya ya kuwa pamoja kama familia, kukutana watu wa kaliba mbalimbali, watu wa jamii mbalimbali ambao hatujaifahamiana hapo awali. Leo hii mimi na enjoy nikiwa na Madam Johari. Kwa nini? Sikufahamu kabla, lakini mtu ambaye nikiwa naye furaha inakuwa ni kubwa sana. Kwa nini furaha yangu inakuwa kubwa? Ni kwa sababu mawazo yetu yanakuwa positive, tunaongelea vitu vya kujenga, tunaongelea vitu vya kutufikisha mbali. Lakini mimi nikiwa hata huku naporudi kwenye familia nakuta naambiwa matatizo ya nyuma yaliyopita, mimi mwingine hatuyaache bwana. No hivyo. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu ni kupitia network. Let me ngoja niwape ukweli leo hii. Kuna watu inawezekana ni wageni wako pamoja na sisi kwenye hii call, hawajafanya maamuzi ya kuwa na sisi. Ninachoweza kuambia kuna raha kubwa kuwa katika hii jumuiya, kwa sababu ni jumuiya pekee ambayo ukiingia itakukutanisha na watu wa kila aina. Leo hii kuna mtu yuko Katoro Geita anaongea na mtu yuko Dubai. Unajua kuna mtu anafanya kazi serikalini mpaka anastaafu, hajawahi ongea na mtu yuko Kenya, hajawahi onana hata kuwa na contact. Yaani leo hii kuna watu, mimi kwenye timu yangu kuna watu wanaenjoy, mtu ana namba ya mtu wa Dubai. Unajua hichi kitu tusikichukulie simple. Ninavyoongea hivi kuna watu wako makazini wanafahamu. Yaani hata kuongea na mtu yuko Dubai, hiyo kwanza kwako ni blessing. Kuongea na mtu yuko Shinyanga ni rafiki yako, hiyo ni blessing. Kuongea na mtu ambaye hamkuwahi kufanya kazi field moja, hiyo ni blessing. Sasa unaipata wapi tofauti na kuja huku kwenye network? Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi nakienjoy, na ndio maana nikiwa na mtu mpya na kimuelezea, achana na kuja kutengeneza pesa, ile raha ya familia. Ndio maana leo hii Ulivyoonyesha hiyo data, mimi nimewaambia timu yangu, unajua ni kitu ambacho nimekiona kabla. Nikawa nawaambia asubuhi kwamba leo hii mtu yote atakayejaribu kuchomoka ndani ya community yetu akaenda huko nje, miaka miwili atakuja kulia na kusaga meno. Kwa nini? Sisi plani yetu ni kubwa. Leo tuna vision ya mpaka 2024, tu tumefanya vitu vikubwa, tu tumebadilisha maisha ya watu wengi. Sasa wewe leo hii kata tamaa, jiondoe, utakuja kulia, kwa sababu mpango tulionao ni mkubwa, kitu tunachokimiliki ni kikubwa, tupo kwenye platform kubwa inayotukutanisha kwa pamoja. Kwa hiyo Mr. Goodluck, mimi ninachoweza kusema leo hii ninafurahia. Furaha yangu ikoje? Wewe angalia hawa community nilionao na watu wachache hapa, lakini jinsi walivyonizunguka, energy ninayoipata, yani niambia hata bosi wa wapi uto hata BOT ana hiyo fulani nilionayo mimi. Kwa sababu gani? Tunafanya kitu ambacho kinatupelekea kwenye mafanikio, kinabadilisha maisha yetu, kinabadilisha mtazamo wetu tofauti na huko kwingine. Hiyo ndio furaha ya kwanza ambayo mimi naifurahia. Lakini na viongozi wanaonipenda kutoka moyoni. Leo ni wape siri, mimi ikiwa na kiongozi wangu, kiongozi Eva, hata usiku tunaongea, tuna plani, tunaweka mipango. Lakini niulize walioko kazini, kuna nani anaongea na bosi wake anamwambia hata kununua bodaboda? Hicho kitu hakipo. Muda wote mnafokeana, mnaulizana, mnakalipiana, lakini sisi huku tunaweka malengo, tena malengo makubwa, tunaweka vision ambazo hata paka wenyewe tukimaliza tunasema hivi hii kweli tunaitimiza? Lakini mwisho wa siku tunaitimiza. Ni kwa sababu gani? Tupo kwenye jamii bora, tupo kwenye familia bora, tuna malengo ya pamoja na tunafika wote kwa pamoja. Kwa hiyo kiongozi Goodluck, mimi nishukuru sana kwa hii nafasi ambayo nimeipata, lakini niwapongeze the Achievers wote, niwapongeze kwa muunganiko ambao tuko nao. Unajua hii ni familia ya hatari, ni familia ambayo ikiamua jambo tutakalolifanya tutaweka mark. Yaani kama mlivyoona jana siku ya Nyerere, dunia nzima inakumbuka, na sisi kuna muda siku itakumbuka, siku ya Goodluck, siku ya Moleka, siku ya Marieta, siku sio ya nani itakumbuka. Kwa nini? Kwa kitu ambacho tunaenda kukifanya leo. Kama huyu mama wa miaka 70, unajua mimi nimekuwa surprised, lakini simulega Madam Eva huwa anashangaa. Mama wa miaka 70 amewafundisha nyie, leo hii mnatufundisha sisi, tunabadilisha maisha yetu. Sasa kuna wale wenzangu leo hii nimefurahi, mimi nimebaki na timu yangu leo asubuhi mchana hivi, akina kiongozi Rukia, kiongozi Umuli, hao ni wazee wameshafanya kazi huko, wameshakuwa na maisha, wao hawawazi kujenga nyumba, nyumba wanazo, wanachowaza ni zile nyumba za ndoto zao. Kama ni magari walishamiliki, wanawaza lile gari la ndoto zake. Lakini tukawa tunajifunza vitu taratibu. Leo tumefungua wallet, tukajifunza kuhamisha BOCD zinazotoka huku kwenda huku, tukajifunza namna ya kupata affiliate link, tukajifunza vitu vingi vingi. Sasa wakati wanajifunza unaona wana enjoy, yani vitu ambavyo ni ulimwengu mpya. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho mimi nakifurahia na natamani sana huu mshikamano wetu kiongozi Goodluck. Yani wewe usituchoke, tunakuombea sana uendelee kutulea, maono yako tunahitaji mno. Yani leo hii maono yote ulionayo wewe yalete huku, sisi tutayatekeleza na tutafika nayo mwisho. Kwa hiyo mimi wakati namalizia, nataka leo niwamalizie na msemo mmoja ambao natamani kila mmoja atafute kalamu na karatasi popote alipo. Nawapa hata sekunde kidogo ya kupozi. Kila mtu ambaye anajua ni kiongozi, tayari una kitu kinaitwa ID. Yaani una ID yako inatambulika, na kuomba popote ulipo uwe na kalamu, chukua na karatasi. Ikibidi sasa, sijajua wengine mtaandika wapi, maana kuna wengine kama mimi mpo kwenye transition ya move. Kama una simu, chukua simu yako sehemu pale pana sehemu ya note, anza kuandika hapo. Niandikie hii sentence nitakayokuambia, na ukishamaliza kuiandika ikaa unaitafakari, yani mpaka ingie kwenye subconscious mind. Kupitia sentence hiyo, nina hakika wote tunaenda kufanikiwa kwa pamoja. Naomba sasa, sijajua kama wote mmeshakuwa ready na hizo karatasi ishaandaliwa na hiyo kalamu ishaandaliwa. Kama kuna watu ni wako vizuri wanaweza wakakalili. Yani naomba hao wanaoweza kukalili, ikalili kama nitakavyokuambia, na nikimaliza natamani watu waitype hapo mara kwa mara wakati tunaendelea. Nataka nianze kusema hivi. Hapa naongea sio kwa wageni. Wageni unaweza ukaitumia ukija kuanza, tunakuomba uanze kuiapply. Ila sasa hivi kabla hujaanza unaweza na wewe ukainote. Nikisha kumaliza kuongea utakuja kuiapply ukisha kuwa umejumuika na sisi. Naomba sasa hiyo sentence yangu nianze kwa kusema hivi. Nitarudia mara tatu. Alafu nikishamaliza kurudia nitaomba niishie hapo. Naomba nianze hivi. Naomba kila mmoja aandike hichi ninachoenda kuambia, alafu nikimaliza ndo nitaitamka. Kwa hiyo nitakuwa naongea neno moja baada ya jingine, alafu nyie sasa kila mtu anisomee hilo neno. Yaani wakati nawapa pause, nafikiri kuna wengine kalamu inaweza ikawa mbali, isiwe karibu. Naomba yule ambaye kalamu iko mbali aitafute, mwenye peni ambayo inagoma goma ajaribu kuandika vizuri, ili sasa hii sentence inapokuja kuitoa, kila mmoja atakayeipata hii sentence ainoti na aijaribu kuirudia rudia popote utakapokuwa naenda, jaribu kuirudia hii sentence mara mbili tatu.
Hakikisha kwamba mpaka inaingia kwenye akili yako. Kwa wale wote ambao unajijua tayari umeshajumuika na sisi, upo kwenye hii familia na uko tayari kwa ajili ya kufikisha kwenye haya mafanikio. Kwa hiyo kiongozi Goodluck, nafikiri wote sasa hivi watakuwa wako ready.
Ya, tupo tayari na mimi niko tayari na peni yangu.
Ya, naomba nianze hivi. Nitakuwa nataja neno moja moja alafu nyewe mnaandika. Neno la kwanza, andika neno msaidie. Nafikiri wote mmemaliza hilo neno. Neno la pili, niandikie neno anayeanza. Nafikiri neno limeisha.
Tayari.
Neno la tatu, andika neno aelewe.
Okay.
Neno la nne, kama. Neno la tano, unavyoelewa. Neno la mwisho, wewe. Naamini kila mmoja ameweza kuandika hilo neno. Hiyo ni falsafa ambayo naomba tuondoke nayo kwa siku ya leo, na ikawe ni falsafa yetu ya kutufikisha level 12. Na nataka hiyo falsafa hiyo sentence kila mtu aikalili akilini mwake. Ukiwa unatembea, enda unaimba hiyo falsafa, ambayo kupitia falsafa hiyo nina hakika tutafika level 12, na lengo haitakuwa kufika level 12 tu. Kwa kuishi hiyo falsafa na kuitendea kazi inavyotakiwa, tutaweza kufanya vitu vikubwa zaidi. Achana na kufika level 12, achana na kutengeneza dola 139,475. Kwa hiyo kiongozi Goodluck, kwa siku ya leo mimi naomba niishie hapa, maana tuna mkakati mkubwa hapa na viongozi pia tunasubiria baada ya hii call, ya hii graduation, tuendelee kuweka mikakati mikubwa, kwa sababu tuna hakika tuna ndoto za watu wengi sana. Leo hii fikiria mtu ambaye amekuamini, alikuwa haifahamu Forsage, alikuwa haifahamu cryptocurrency, amekuamini akakujoin. So naamini kila mmoja atumie falsafa hii. Sasa jitafakari, je, mimi hii falsafa inafiti kwangu? Kama haifiti, sasa rudi juu, hakikisha unajisahisha mpaka inaingia ndani yako na wewe unaweza kuishusha chini. Kwa hiyo kiongozi Goodluck, naomba mimi kwa siku ya leo niishie hapo, niweze kusema nawapenda sana na naombea Mwenyezi Mungu aendelee kutupa afya na akili endelee kukua, na tuwe na maono makubwa, wazee waendelee kuwa na ndoto kubwa, tuweze kufikia katika mafanikio makubwa. Asante sana kwa kunisikiliza, naomba niwatakie jioni iliyo njema, tuendelee kufanya kazi. Asante sana.
Asante sana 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 Mr. Mwoleka kwa maneno mazuri, lakini na falsafa iliyo nyuma ya ujumbe uliofikisha, lakini kwa namna ambavyo unailea timu yako ya The Champions chini ya mlezi wenu Eva na Humphrey, ambao kwa kweli wanawalea katika upendo. Huo upendo ulionao unatokana nao watu na uhakika kabisa matokeo ni makubwa, na challenge ambayo mmezileta zimesaidia watu wengi sasa hivi ambao wanapata mafanikio makubwa na yale yote tunayaona. Kwa hiyo Mr. Mwoleka, asante sana, asante sana. Na sentensi umesema msaidie anayeanza aelewe kama unavyoelewa wewe. Utakuwa umefanya jambo kubwa kwa sababu utakuwa umejitengeneza wewe katika mtu mwingine. Basi ndugu zangu, naona Mr. Darius huyu ni mtu ambaye ninamheshimu sana, na ukweli ni kwamba yani yeye, na hii natangaza mbele za watu, ni kwamba aqualify asiqualify, safari yake ya Dubai mimi yani iko tayari, yani yeye kashapita. Kwa hiyo mimi tayari niko napambana, nafanya kazi, yani namfungulia kawaleti kake, yani wallet ya Darius hiyo, yani nakafungua, yani siku hiyo tu ambia mheshimiwa, tiketi hapo. Mr. Darius, karibu sana, karibu sana, karibu sana. Mtu akifanya kitu kwa upendo, akifanya kitu kwa moyo, basi ni lazima na yeye muwe pamoja naye. Mr. Darius, karibu, karibu, karibu.
Asante, asante sana. Na nafikiri mnanisikia, si ndio?
Leo haisikiki kama ile ya siku ile, yani ya leo iko chini kidogo, ila kama ukafanya kama siku ile itakuwa ni safi sana.
Okay.
Sasa unanisikia?
Endelea, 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 endelea.
Okay. Au nifanye hivi, nifungulie kwenye ile nyingine, nifungulie kwenye ile nyingine.
Hebu au toe hiyo headphone. Fungua ile nyingine, fungua ile nyingine alafu utanyosha mkono. Kwa wakati huo basi mimi nitamuomba kiongozi Wile popote pale alipo, huku tukiwa tunamsubiria kiongozi Darius ili aweze kumalizia. Kiongozi Wile, kama upo unaweza ukanyosha mkono. Kama upo unaweza ukanyosha mkono, ila naona atakuwa ametoka. Naona Mr. Darius naye atakuwa amefika. Atakapomaliza Mr. Darius, basi kwa heshima na taazima tutamsikiliza mgeni rasmi. Kwa kweli mgeni rasmi wa leo kuna hudhuru kidogo ameupata Mr. Humphrey. Yes, kwa hiyo anaweza kaja, anaweza akaongea baadaye, lakini kwa hali hiyo basi tutaomba mgeni rasmi Mr. Joseph Stanislaus Minja, yeye ndio atakayeongea sasa kama mgeni rasmi. Mr. Darius naona amesharudi. Yes, Mr. Darius karibu sana.
Aha, sasa unaweza kunisikia hapa? Unanisikia sasa hivi?
Sasa ile akaunti nyingine, ngoja ni unmute ile akaunti nyingine, ile nyingine, si ndio?
Sawa.
Basi unaweza ukanyoosha mkono wa kidijitali kwenye ile akaunti yako nyingine, au kama kuna mtu yote nimeshaiona, basi ngoja ni unmute.
Okay.
Okay, unaweza ukaiunmute ile nyingine ile.
Ya, tayari.
Yes.
Unanisikia sasa?
Nakusikia vizuri mno.
Aha, hii ni simu sasa.
Yes.
Nimefungulia simu.
Sawa sawa.
Sasa mimi bwana niseme kabla nisimulie hadithi moja ambayo naifahamu. Wakati mmoja kunguru aliruka juu katika eneo la jangwa, alisafiri mwendo mrefu. Alikuwa ameenda akashikwa na kiu kikali, lakini hakuna maji jangwani. Lakini baadaye akaona mahala kuna mti, halafu chini ya mti kuna chupa ina maji ndani yake. Kwa hiyo kunguru akashuka, akaona maji, lakini kunywa asingeweza kwa sababu chupa mdomo ni mdogo, lakini maji yako, chupa ni kubwa, maji yako, mdomo ni mdogo. Alichofanya kunguru, akaona pale kuna changalawe na mawe mawe jirani, akawa anachukua jiwe moja anadumbukiza kwenye ile chupa, anachukua jiwe lingine anadumbukiza kwenye ile chupa. Akaenda hivyo, baadaye maji akapanda juu, na sasa kaweza kunywa, akanywa yale maji. Sasa sisi nifupishe tu kwa ufupi ile hadithi inatufundisha jinsi tulivyo kwenye Forsage. Kwenye Forsage tumeunganishwa na umoja wa ajabu sana huu, kitu ambacho mimi peke yangu au wewe peke yako, mtu mwingine yeyote peke yake akiwa humu ndani ya Forsage asingaliweza kukitimiza. Lakini sasa kwa umoja wetu tunaweza kukitimiza. Yale maji yanapanda na tunaweza tukanywa. Sasa huu ni umoja wa pekee, ni umoja wa ajabu. Kama yule kunguru alivyofaulu kunywa maji, hata sisi sasa tunaweza kufanikiwa kwa sababu tuko pamoja. Kile kidogo, bila shaka ukiangalia uliingilia mtaji wa gani, ulianzia mtaji gani, bila shaka kidogo sana. Mwingine atasema nilianzia 400,000, mwingine atasema nilianzia 200,000, mwingine atasema nilianzia 300,000. Lakini angalia sasa unaelekea wapi? Hata kama hujafanikiwa leo, lakini unaelekea wapi? Na kama umefanikiwa leo, bila shaka baadhi wametengeneza pesa, wametengeneza kiwango fulani, wametengeneza kiwango kikubwa, kiwango cha kati, kiwango cha chini. Imewezekanaje? Ni kwa sababu ya ule umoja wa Achievers International. Bila shaka hapa ni mahali pa pekee ambapo lazima tupaheshimu sana. Mimi siku moja downliner wangu aliniuliza, downliner wangu Stella, yeye ni mwenye nguvu sana katika madownliner wangu, akaniuliza, Darius, mbona una imani yenye nguvu sana na hiki chombo, halafu yani unakuwa kama tayari umeshapata hizo pesa zinazoelezwa. Nikamwambia mimi nikishaelewa kitu huwa nadumu kwenye imani yangu na huwa sipendi kuyumba, lakini vile vile sijaelewa kijinga, na hata hivyo mimi si mjinga, ninaelewa kukiwa na msingi wa imani. Maana huwezi kuamini tu kitu ambacho hakina msingi. Na hapa tumeona Maruma amesema hiki kitu amekifanyia utafiti miaka 4 na bado wao walijigonga gonga huko nyuma, wamepita kwenye hili na lile, hatimaye wametokea na kitu kizuri. Kwa hiyo hapa tulipo, ndugu zangu, tupaheshimu sana. Hata kama hujafanikiwa sana, elewa kwamba hii ni unit ya pekee sana. Bila shaka hata kama kitu kingine kinatokea baadaye, Maruma, Joseph, Eva, sijui Editor, wote hawa akina Juma, akina Moleka watajua lazima tushirikiane kwenye community ile ambayo imetuunganisha tukiwa na umoja mkubwa sana. Mimi nimeamini na wewe amini. Si kwamba nimeamini kwamba tayari nimepata pesa nyingi, wote tuko mwendoni. Tunazisaka hizo pesa, lazima tuzitafute, tuzifikie. Na wewe ukijenga imani, yani wewe mtaji wako ni imani, elimu na kuheshimu viongozi wako wanaokuongoza, basi tunafika tunakoelekea. Kwa hiyo mimi niwaambie leo kwamba kama vile yule kunguru, tukiheshimu sana hiki chombo ni cha pekee sana. Mimi naweza kusema katika vyombo vingi ambavyo nimepitia, hiki ni moja ya vitu ambavyo ni vya kuviheshimu. Maruma amejitoa mkubwa sana kwa ya cryptocurrency. Tunasikia kutoka kwa wapi? Kwa Maruma, kwa Joseph, kwa Eva, kwa Moreka, sijui kwa nani, kwa viongozi wetu tulio nao ambao wamepikwa na Maruma na Joseph. Jamani, hao watu wanajua wanachokifanya, na sisi tuendelee kushikamana nao na kwenda wanapotuambia hili twende. Hiki ni chombo cha pekee jamani, ambacho kama vile nilivyotoa mfano wa kunguru na ile chupa ya maji na mawe mle, ambayo ndio International Achievers inatufikisha tunakoelekea. Basi mimi nisiseme mengi, nilitaka kushare hilo tu. Asante.
Mr. Darius, kwa kweli umeeleweka sana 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 mzee wangu. Ninaheshimu sana mambo mengi ambayo umeongea, na kwa kweli sisi ndoto za watu ni kitu ambacho tunakiheshimu na tutajitahidi na tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba watu wote wenye nia wanaweza kufikia mafanikio. Tunafurahia sana hiyo falsafa ambayo umeiweka ya kunguru aliyetumia akili, mbinu ya kuweza kuhakikisha maji yako chini, mdomo wake ni mfupi, lakini akaweza kuyapata. Kwa hiyo hiyo ni creativity na ni akili ya hali ya juu. Kwa hiyo asante sana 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 Mr. Darius kwa ujumbe wako. Mr. Darius yeye ni kiongozi au mlezi wa timu ya The Showrunners, timu ambayo ipo nyanda za juu Highlands kule, ndipo akiwa na Helen wa Marekani. Kwa hiyo wote ndio wanaongoza hiyo timu. Sasa baada ya kusikiliza watu wengi kutoka katika timu mbalimbali, sasa hivi ni muda wa kwenda kumsikiliza mgeni rasmi Mr. Joseph. Mr. Joseph, yes, atakuwa nazo dakika 6 za nguvu. Nina imani sana kwa mtu mwenye akili na upeo mkubwa sana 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 kama Joseph, mpaka mimi nikamweka kuwa mentor wangu. Mimi sio mtu wa mchezo kuchagua tu mtu na kumheshimu. Ni kwa sababu jamaa anajua. Nikiwaambia leo nilikuwa naongea na George kwenye simu, tulikuwa tunamuongelea Joseph. Kwa kweli Joseph anajua sio tu blockchain, vitu vingine vingi. Mimi nikiwa naongea naye, siku tukiongea tunaongea masaa 2 na zaidi, nikiwa naendelea kujifunza, na kila ninapokuwa namsikiliza Kuna kitu kikubwa na kiongeza, na yeye analitambua hilo, ingawaje sio mtu wa masifa, sio mtu wa kujisikia wala nini, lakini this kind of knowledge ni hazina kubwa sana katika Achievers Academy ambayo tumeitengeneza tukiwa na watu kama hawa. Ni kwa kweli tuna uhakika na uhai wa hii community, tuna hakika wa uhai wa hii academy kwa sababu itaendelea kutoa vitu vizuri. Kiongozi Joseph, kwa kweli tunaomba, tuko tayari kabisa kukusikiliza. Karibu ndugu yangu, na kufanya unakuwa co-host, kwa hiyo unaweza ukajiunmute mwenyewe na kuweza kuongea. Kiongozi Joseph akimaliza leo, nitampa hii nafasi ya upendeleo wa dakika moja. Mr. anaitwa Michael Prosper Shirima aweze akaongea. Yani leo nampa nafasi. Niliambiwa na mgeni rasmi aliyopita, hebu mpe Michael Prosper Shirima kwa sababu ana smile muda wote. Kwa hiyo popote alipo, kama ametoka, naomba Odilia ukamtafute au Vincent mtafute, ili mgeni rasmi akimaliza kuongea, basi Michael Shirima aweze kuongea hata dakika moja. Karibu sana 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 Mr. Joseph.
Shukrani, shukrani sana Goodluck. Unajua unasifiwa mpaka unasema hizi sifa na stahili. Yeah, lakini yote ni kushukuru. I'm humbled kama na deserve kile kitu ambacho kinaongelewa, niko humbled. Lakini napenda pia kumshukuru Mungu. Unajua wanasema tuna vyote tunavipata kutoka kwake, na najifunza sana na mimi siku zote niko very teachable kwa Moleka, lazima mtaje Mungu lakini kwa sababu yeye ndio mwanzo wa vitu vyote. Sasa sio swala la imani hapa, lakini ni kitu ambacho labda tunajifunza. Ni watakie habari ya jioni wote na niwapongeze wote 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 kwa ujumla wenu na wote ambao wametangulia kuongea, ukianzia na Goodluck na waongeaji wote ambao wameongea vitu vizuri sana ya kila siku, na sisi tunajifunza. Wanasema pale ambapo unakaa kimya ndo na wewe unaweza ukajifunza. Ukiwa unaongea hujifunzi, unaongea kile kitu ambacho unakijua. Sasa na mimi personally najifunza sana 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 kwa viongozi mbalimbali, kwa sababu siamini kwamba mimi najua kila kitu, hapana. Ndio maana tuko katika umoja huu wa kuweza kushirikiana. Sisi ni wamoja ambao tunashirikiana, na kuna neno moja ambalo linatumika kila siku, nguvu kuu ni nguvu moja tu. Nguvu ile ya kiungu ni moja tu, lakini nguvu ya umoja, ya kufanya kazi kwa pamoja, kuwa na malengo ya moja, lengo moja, na kuwa na kwa kunufaika, mkifanya kazi pamoja kwa kunufaika pamoja, ndio kitu kikubwa, kusynergize kwa Kiingereza wanasema, kwa sababu mtu mmoja hawezi. Ndivyo ambavyo tumeumbwa, kwa sababu tuna coexist. Sasa ukiacha hayo yote, labda niwapongeze wote wale ambao wamehitimu, wamepata mafunzo ambayo yanakuwa yanatolewa na viongozi mbalimbali katika hii community yetu. Na Goodluck kweli anajitahidi sana kuelezea sisi ni nani. Sisi ni wamoja, ni watu ambao tumeamua kushirikiana kwa pamoja, sawa sawa, hakuna mkubwa wala mdogo, lakini wote tunataka kufaidika. Tunatimilizana kwa sababu tuna coexist, hakuna mmoja mwenye vitu vyote, sawa sawa. Lakini tunatumia kwa sasa hivi tool, nyenzo, au zana ile ya ZA, sio dhana ya concept, zana ya tool. Tunatumia zana au nyenzo ambayo ndio Forsage katika kutimiza malengo yetu, kwa sababu hivi vitu vipo katika tamaduni zetu za kushirikiana, katika vitu vyote ambavyo tunavifanya. Ni ushirika ndio unakuwa una nguvu ya kuwa na madhumuni ya kuweza kufanikiwa au kuendelewa kwa pamoja. Kwa hiyo tunatumia sasa hivi nyenzo ya Forsage. Kwa sababu gani Forsage? Nafikiri Goodluck ameshaongea sana kuhusiana kwa nini Forsage. Ukipitia vizuri kwa mtu yoyote, hata ukifanya utafiti unaweza ukagundua ni chombo au ni nyenzo ambayo iko ina haki, ina trust, Hata falsafa za waliotengeneza kuna trust, kwa maana kuna uaminifu na justice. Justice ni haki. Yoyote ambaye anaingia katika hii jumuiya anaweza akafanikiwa bila, wengi wanafikiria kwamba yule aliyeanza mapema ndio atafanikiwa. Kuna mifano mingi ambayo imeonyeshwa na mara nyingi tunaionyesha, hata kwa kutumia timu yako wewe unaweza kufanikiwa kuliko aliyokutangulia. Ni nyenzo, ni tofauti na ile mifumo ambayo watu wanaongea. Ni nyenzo ambayo unaweza ukaitumia kwa kutimiza malengo yako wakati unatimiza malengo ya mwingine ambayo unashirikiana naye. Sawa sawa, kila mmoja anatimiza malengo yake. Ndio dhana kubwa ya hii kwamba kila mtu anatimiza malengo na ndoto katika hali ya kushirikiana. Ndio falsafa mimi ndio naiongelea ambayo imeandikwa pale, na siku zote tunachokiongelea ni hiko hiko, lakini ukifuatia vitu vingine ni nyenzo ambayo imetengenezwa katika utaalamu mkubwa ambao unaweza ukaona haina mpendelea, haina mpendelea hata wale ambao walioitengeneza nao ni washiriki. Na ni kiukweli kabisa yoyote ambaye atatumia vizuri hii nyenzo ambayo iko neutral, haimuonei, haimbagui mtu yoyote, we mrefu, mfupi, mweupe, mweusi, wa nchi yoyote, ni platform ambayo iko neutral. Yoyote ambaye atakaitumia vizuri au wowote ambao tutashirikiana vizuri tutafanikiwa. Ndio maana tunasisitiza sana katika elimu ili kuweza kuitambua vizuri hii nyenzo. Sasa najaribu kuongea kwa wale ambao wamehitimu na haya mafunzo hatuwezi tukayamaliza leo, tunaongea kila siku, lakini nawapongeza sana hata wale ambao tuko pamoja tunaendelea kushirikiana kila siku ili kuhakikisha ustawi wa hii jumuiya ambayo iko international, haina nchi, haina mipaka, kama nyenzo ambayo tunaitumia ambayo iko mtandaoni, na sisi ndio wana mtandao ambao tunaitumia. Ndio maana kuna baadhi ya watu wako nchi mbalimbali, hata kuna kwa lugha mbalimbali ambazo tunaendelea kushirikiana nao. Kwa hiyo shukrani sana kwa nafasi hii ambayo na mimi napata kuweza kuongea, lakini zaidi kuweza kuwapongeza nyote wote ambao tuko pamoja tunashirikiana. Nafikiri sina doubt yoyote kwamba tunatengeneza familia kubwa, network kubwa, ambacho ndio kitu kikubwa sana kwa mtu akiweza kukiangalia kwa jicho la tatu kuliko hata kile kiasi ambacho wengi wanafikiria wanachokitoa. Kuna mafanikio makubwa sana utayapata, kuna mafunzo makubwa ambayo yanatolewa ambayo yanakusaidia wewe ili uweze kufanya shughuli zako nyingine nyingi sana, na ambayo hakuna mtu yote anaweza akayachukua hayo. Kiela unaweza ukakimbia nacho ukapata kingine, lakini ile knowledge, ile elimu hakuna mtu yote anaweza akaichukua kutoka kwako. Kwa hiyo nashukuru sana, good luck, nashukuru wote, na nafikiri kwa sababu muda hauko rafiki siwezi nikaongea vitu vingi. Nawapongeza wote sana ambao tuko pamoja, na karibuni sana, na wale ambao hawajaingia kama wapo, kama alivyosema Moleka, sijui kitu gani ambacho kinakufanya, yani ukisikia hata energy ambayo iko hapa unakosa mengi, una miss mengi. Labda ukitaka kujua, ingia ndani ya ngoma uicheze. Kwa hiyo asante sana tena, namalizia hiyo ndio mwisho mwisho kabisa. Na washukuru wote na wapongeza wote, karibuni sana na cheers, back to you. Good luck.
Wow. That was powerful, powerful, powerful. Anakuambia nguvu iliyo kuu ni ile nguvu ya umungu, godly power, godly energy, kwa sababu inasema waliopo wawili au watatu wameunganika kwa pamoja, kwa pamoja, ule umoja uko pale, yupo katikati yao katika umoja, that is oneness, togetherness, that is God, that is the power of God. Sasa katika ule umoja, upendo, ushirikiano, hakuna nguvu inaweza kuwaangusha. Kwa hiyo amesisitiza sana na akasema energy iliyoko hapa ni kubwa sana, itamchota yoyote. Cha msingi ni kuweza kukua pamoja na sisi. Ukiwa pamoja na sisi, kitu kikubwa unachokipata ni elimu. Elimu kwa kweli hatuna mchezo katika elimu, tunaitoa elimu kweli kweli. Sasa kiongozi Joseph, asante sana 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 sana. Na tunataka kumalizia, nitaka kumpa Mr. Michael Shirima dakika moja aweze hata kuzungumza Sasa sijui yuko wapi. Kama yupo anaweza akanyosha mkono. Nilimuona muda fulani, lakini sasa hivi simuoni tena, lakini alikuwepo. Hili lilikuwa ni ombi kutoka kwa mgeni rasmi wa wiki iliyopita, ila simuoni. Basi nitatoa nafasi mbili. Ya kwanza nitampa kiongozi George super dealer. Super dealer, huyu dealer bwana, ukitaka cryptocurrency utazipata kwake muda wowote, namba yake mnaweza mkamcheki ukitaka, yani yeye acheleweshi kuliko kwenda kununua kwa wahuni huko wakaja wakakimbia na fedha zako. Bora ununue kwa certified dealer, super dealer. Ana supply cryptocurrency Kenya kwa timu yetu ya Kenya, ana supply cryptocurrency kwa timu yetu ya Marekani, timu yetu ya Nigeria, timu yetu ya Tanzania, timu yetu ya Dubai. I'm proud of him kwa kweli. Sasa hivi alikuwa yuko Kenya akipiga kazi kubwa sana, akipiga kanda ya ziwa, na nimemuona akigrow, yani nimemuona akigrow katika business. Kazi haikuwa rahisi, Eva anafahamu, tulikuwa tunamkimbiza, tunamtrack, yani haonekani, lakini sasa hivi mwenyewe kaamua, kaona mafanikio yalipo na amepata mafanikio makubwa. Kwa hiyo sasa hivi nahisi hata career yake ni mtaalamu wa accounts and finance. Sidhani kama ataenda tena kuchora yale mabox maleja. Naona sasa hivi ataamua ameingia tu kwenye makodi na ma cryptocurrency. Kiongozi George, unayo dakika moja, unayo dakika moja, tutamsikiliza kiongozi Eva. Kama utakuwa na muda, kama utakuwa uko katika mazingira mazuri ya kuweza kuongea, basi najua uko huko njiani, ila kama utaweza hata salamu tu kidogo, alafu basi atatusaidia, utatusaidia. Mr. George, karibu karibu, dakika moja hiyo ya kwako. Unaweza ukajiunmute, nimekupa uko host.
Yes, kiongozi, nashukuru sana na imani ninasikika vizuri kabisa.
Kaka, unasikika vizuri mno.
Nashukuru, asante sana. Nashukuru kwa compliments na of course tumetoka mbali kwenye biashara. Kama unavyojua siku zote yeyote yule aliyoko hapa ambaye leo amegrow, lazima kulikuwa kuna ups and downs. Ndio maana baadaye akaweza kujifunza na amegrow kwa sababu ya namna ambavyo yeye aliweza kujituma, lakini pia kuona ni nini unachokitaka. Mimi nashukuru kwa dakika moja hiyo ulionipa, naomba hiyo dakika moja ili nisiweze kuminya watu. Mimi nitakuwa na mambo mawili. Jambo la kwanza naloweza kusema ni kwamba kila mmoja wetu ambaye tupo naye kwenye community yetu hii, nadhani ni vyema kwamba akajua ni nini anachokihitaji, ama kwa lugha nyepesi tunasema kwamba unafikiria your future, unataka iweje. Kama utafikiria kwamba watoto wako watasoma shule za kawaida zile, maana yake automatically unachokifikiria ndicho ambacho utakipata. Lakini kama utakuwa una think big, kama unafikiria vitu vikubwa, automatically hata kama usipopata the exact thing, lakini utapata kikubwa cha level fulani. Kwa hiyo napenda sana kila mmoja wetu hapa atambue anataka nini kwenye maisha yake, anahitaji nini kwenye hii platform tunaoifanya, ili basi uweze kugrow kama ambavyo wengine wamegrow. Good luck uliongea, samahani nilisema dakika moja ila nahisi kama vile itapita kidogo. Good luck uliongea ukasema timu yetu ni miongoni mwa timu ni the best duniani, sababu hata ukiangalia Lado, watu walioongozana nao mpaka level ya 12 kwa kweli ni watu hawajafika, ni watu wanne nadhani. Lakini ukiangalia timu yetu sisi inakwenda kuwa na rundo la watu wanaokwenda kufika level ya 12 na wanakwenda katika kupata financial freedom. Kwa hivyo ni just tu tujiremind sisi, yule yoyote ambaye anajiona analegalega bado ni vyema kabisa akaongozana tu na hili kundi la mamba, hata kama yeye ni kenge, anaweza akakutana tu na chochote. Kwa hiyo usije ukajinasua hapa, kwa sababu ukipitwa na gari la mshahara huwa alirudi. Jambo la pili naloweza kusema kwa kufungia, kiongozi Goodluck, sisi kama wana Kings Family tunawaacha na neno moja kwamba kwa Kiingereza alafu nitalirudia kwa Kiswahili kwamba 6 months of focus and hard work can put you 5 years ahead in life, kwamba miezi 6 ya wewe kuwa focused na kuwa na hard work inaweza ikakupeleka mbele miaka 5 ya maisha yako, kwamba utaachieve vitu ambavyo ungeachieve ndani ya miaka 5 mbele, iwapo utakuwa na hard work, utakuwa na focus, utakuwa na consistency, utakuwa na nidhamu. Kwa hivyo watu wangu wa Kings Family tumewafundisha na tumefundishana sana, tunajitahidi kutumia hicho kwamba huu muda mchache tuliopo nao tujitahidi kuutumia vizuri ili tuweze kwenda ahead hata zaidi ya miaka hata miaka 10 mbele, na tupate success leo ya miaka 10 ijayo. Mimi nashukuru kiongozi Goodluck, nawakaribisha wote ambao mtahitaji hata mafunzo popote tunapopita tutawafundisha, maanake sisi ni timu moja. Timu moja, kwa hivyo tupo kwa ajili ya kusaidiana wote kwa ujumla. Sio lazima iwe ni mtu wa Kings Family peke yake. Tunasaidiana kama family, kama timu moja. Nashukuru sana kiongozi Goodluck.
Kiongozi George, kabla hujaondoka, Moleka yuko na kundi la viongozi, sijui unawaambiaje au wasalimii kidogo?
Yes. Nashukuru kiongozi Goodluck. Sasa huyu Moleka of course huyu ni mtu of course ambaye alitufungua. Yani tulikuwa tupo tunakwenda kwa mwendo wa kobe, yeye akajifanya ni swala. Sasa sisi tumekuja na mwendo wa chita. So nashukuru ametutoa kwenye kobe, ametupeleka kwenye chita. Sasa naomba tu nimshauri bwana Moleka kwamba chita siku zote waga anamkimbiza swala, anamkamata na anamtafuna. Kwa hiyo awe careful kwenye hii phase ya kukimbia kuzimaliza level 12. Awe makini, tumebakiza level mbili mbili kufika level ya 12 ili sasa tuanze kupambania ama tuweze kuanza kupokea financial freedom. Lakini naona kazi wanaofanya kwa kweli ni watu ambao wamejitoa kwa miezi 6 ya focus na consistency na hard work, basi ili wawe paid ahead miaka 5 mbele. So Mr. Moleka, nakusalimu sana ndugu yangu, embu jiandae uhame level bwana. Umekaa sana wiki nzima ndugu yangu, hama level ili tuweze kukimbizana sasa. Mimi nashukuru kiongozi Goodluck.
Kwa hiyo kiongozi George unamwambia yeye spidi yake ya swala inabidi aongeze mazoezi ya mbio.
Hey, aongeze, aongeze, aongeze.
Okay, anakusikiliza. Mimi siku zote nakupa onyo kwamba unachokoza ugomvi wa mawe wakati unaishi katika nyumba ya kioo. Kwa kweli utaweza kumpata. Naona amejibu message pale, anakuambia Ubuntu atakuja kuchomoka na kundi lote alifikishe level ya 12, which is good. Napenda sana jinsi ambavyo tunakuwa na umoja, tuna joke na tunafanyaje. Kiongozi George, tunashukuru sana hata kwa maneno uliyosema kwamba tufanye kazi kwa nguvu sasa hivi ambayo itaweza kutubeba miaka 5, miaka 10 mbele. Basi naomba nimkaribishe Mama Mapesa, mama mwenye tabasamu, mama ambaye ni kiongozi mkubwa sana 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 wa timu ya The Champions. Mkiona mafanikio makubwa sana ambayo anapata The Champions, kwa kweli ni kazi kubwa sana ya Eva. Eva, popote utakapokuwa, hebu sema maneno mawili matatu basi utuage. Karibu Eva.
Asante, asante viongozi jamani, good evening. Na wasalimu wote, nawapa pongezi wote. Sipo mahali pazuri lakini at least sauti inasikika. Niseme kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha tena siku ya leo, siku ya graduation, siku ambayo tunajifunza kutoka kwa leaders mbalimbali na at the same time pia tunawapongeza watu ambao wameweza kugraduate na wale ambao wameweza kuachieve. Sasa nimemsikiliza vizuri kabisa kiongozi Goodluck ameelezea history, jinsi ambapo Achievers ilikotokea na jinsi ambavyo sio kwa bahati mbaya, hii tunaita divine connection, ambapo mtu aliyokuwepo siku ya leo yani aichukulie tu hii ni divine connection ambayo kama alikuwa anaifikiria labda hii ni kirahisi rahisi, basi ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kweli wanakwambia things is not turn around for good, na sasa hii ndio imekuwa the best achievers siku ya leo, watu wameachieve big time, na sasa hivi tuko kwenye BUSD na matokeo yako mazuri kabisa kwa muda ambao ni mfupi. Kwa hiyo niwapongeze na viongozi wote, kiongozi Mweleka George ameongea maneno mazuri kabisa, busara. Kiongozi Darius, jamani, yule mzee wangu huwa nafurahi sana nikisikia pia maneno yake ya busara na akatolea mfano mzuri kabisa. Na mheshimu sana na naamini tutaonana kabisa kwa sababu good luck, huwa tunaongeaga naye, nasema bwana Darius huyu lazima atie mguu Dubai.
Kwa hiyo nitafurahi sana tukutane naye face to face Mr. Dairus, na viongozi wengine wote ambao niwapongeze Kings Family, the Champions, nani hawa Great Minds of course, kuna Showrunners, hawa wote More Than Conquerors, da nilikuwa nataka kusahau hili jina la More Than Conquerors. Yeah, kwa hiyo wote tupongezane, wote tushukuru Mungu na tufanye kazi kwa pamoja. Mengi yameongelewa sana, ushauri mzuri na kutoka kwa mentor wetu Joseph, kama Goodluck alivyosema, yeye ni mtu anapenda ile kilolo, hataki sana mtu aseme seme, lakini pale ambapo anasema unamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili yake, huwezi ukakaa kimya, lazima ushukuru kwa sababu kweli una appreciate pale ambapo alipotumenta ndipo ambapo tukaweza wote tukafika hapa. Kwa hiyo niwapongeze sana, namuona pia Ben Kenya, Kenya unatakiwa kuwake bwana. Ben naye yuko hapa Dubai, lakini unamuona pale kiongozi George yuko kule Kenya, basi nafikiri na yeye pia ataweza kusaidia pia watu ambao wako kule Kenya na wao pia wafike mbali. Kwa kweli niwapongeze sana, niwashukuru sana. Mungu azidi kuwabariki sana. Tuendelee kufanya kwa umoja, tuendelee kufanya kwa upendo ulio wa hali ya juu, na kwa pamoja tutafika mbali, kwa sababu kauli yetu kama Goodluck ameelezea, kuwa na elimu bora, maarifa haya ndio yanaweza kukufikisha mbali. Kwa hiyo ukipata ile elimu bora, na hapa grupu yetu hii Achievers, tunatoa elimu, kwa hiyo hakuna excuse bure ukisema hii elimu tumeshaona huko watu wanaelezea jinsi ambavyo unalipia, lakini sasa sio elimu ya vitendo, lakini sisi tunafanya elimu, tunasaidiana, mimi tunafundishana day in day out, kasoro siku ya Jumapili tu ya tathmini na kutafakari kwa ajili ya kuweka malengo ya wiki inayofuata. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu ukipata hii elimu na uongozi ambao huko hapa ambao uko mzuri, basi matokeo yanakuwa mazuri, na ndio maana umeona jinsi hata Goodluck alivyoonyesha results na jinsi ambavyo tutaendelea kufika mbali zaidi kwa pamoja. Niwapongeze sana, niwapongeze big time wageni wote, wale wote ambao tupo, wale ambao bado wanaenda mwendo wa kikobe kobe, ni kuamka na kuweza kusaidiana na kufika kufanikiwa kwa pamoja. Shukrani sana, nakupa saluti wote na George kule Kenya, nakwambia hapo hi hi, na wengine wote ambao wako pande zote za Tanzania na sisi tulioko Dubai. Shukrani sana, mbarikiwe sana. Back to you, good luck. Leo sina glass kwa sababu niko njiani. Huwa napenda kumalizia kwa kiglasi hapo cheers, lakini leo nitasema cheers tu ya mdomo, hiyo itawakilishwa nikishatulia nyumbani. Asanteni sana.
Wow, maneno ya busara. Naona message nyingi sana wanasema amazing mom. Kwa kweli yes, huyo ni mama Mapesa. Mtakao kuja Dubai mtamuona live bila chenga, mtamuona, atawapeleka sehemu tofauti tofauti, atawaonyesha haya vitu vikubwa. Tutakuwa pamoja na kila kitu kitakuwa chema. Kwa hiyo kila mtu apambane. Basi mimi naomba mtu atakayetufungia siku yetu ya leo ni Mr. Amos. Mr. Amos, tunaomba utatufungia mkutano wetu wa leo kwa maneno ya kufunga huu mkutano, alafu tutaonana kesho katika Super Saturday live tukiwa na master class training ya lisali moja. Kwa hiyo Mr. Amos, Mr. Amos, Mr. Amos utatusaidia kufunga huu mkutano. Unaweza ukajiunmute. Mr. Amos, Mr. Amos, Mr. Amos, Mwalimu Amos, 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 unaweza ukajiunmute. Kama Mr. Amos hayupo, basi hii nafasi ya upendeleo inaenda kwa Bwana Chazi Nadula. Chazi Nadula, unaweza ukajiunmute. Chazi Nadula, kama upo unaweza ukajiunmute ukatusaidia kufunga meeting yetu. Naona na yes, Chazi, karibu tufungie mkutano wetu.
Ndio. Habari za mida hii wanafamilia.
Salama, salama.
Ninashukuru sana kwa muda huu, nimeweza kupata nafasi kwenye community kubwa na watu wengi. Sisi wote ni mapartner business.
Nina mengi ya kusema kwa sababu ni mara ya kwanza nimepata nafasi, lakini kwa sababu ya kufunga niseme tu kwa muda niliopata wa kuandika, niliandika vitu vingi vingi vya kuhusu kwamba Forsage, kwa nilivyoelewa ni Forsage ni dini, ni imani, kwamba ukiamini tutafika sehemu pamoja. Hata kwenye vitabu vya Mungu ulisema kwamba dini ni itatufikisha mbinguni, kwa hiyo tunaamini tu. Kwa na kwenye Forsage inatakiwa kwanza uamini ili ujue kwamba utafika level ya 12. Level ya 12 tuichukulie kama peponi, kwamba tukisali tutafika peponi. Lakini sasa kwenye level ya 12 tukifanya kazi, tukitafuta watu, tukiwaunganisha watu, tukiwapa fursa, ni tunakuwa tumehubiri dini au tumehubiri fursa ambayo itawafikisha watu level ya 12 na tutaiona pepo. Kwa kumalizia kwa kusema hayo, mimi ninafurahi sana kuwa kwenye Forsage, kwenye hii platform. Ninafurahi sana kuungana na familia hii. Pia ninafurahi sana kuungana na viongozi mbalimbali, ninyi mliopo Dubai, wengine waliopo Tanzania, lakini na mimi pia kama nimekuwa nabii sasa hivi au nimekuwa mwinjilisti, nimeweza kuwaombea watu wengi, watu wengi wamepata elimu ya Forsage sasa hivi, lakini wanajiandaa kuingia. Kwa hiyo najua siku moja tutafika Kanaani pamoja na tutaweza kufika level ya 12 na tutaenjoy maisha ambayo tumewekwa duniani, hatujawekwa kuteseka. Kwa hiyo nawatia nguvu watu, mimi ninafanya kazi kwa nguvu, niko level ya chini kidogo, level ya 6 naendea 7, lakini sivunjiki moyo. Nimeshawaambia watu wengi, nimeshawapa elimu watu wengi na ninasonga mbele. Wiki ijayo, wiki hii sijasaini mtu, ila wiki ijayo nitasaini mara mbili ya wiki hii. Nasema asante sana, nashukuru sana kiongozi, good luck.
Wow. Asante sana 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 Charles Nadula kutoka timu ya The Champions, anajifunza sana, huwa namuona. Basi ndugu zangu, baada ya Mr. Charles kutufungia huu mkutano wa leo, mimi naomba tu niwaambie kwamba ninawapenda sana, tukafanye kazi kwa bidii, tuitumie Forsage kwa ajili ya faida zetu. Kesho tuonane kwenye Great, inaitwa Super Saturday Live Masterclass Training, tukiwepo na viongozi wote. Basi kama ilivyo kawaida yetu, nitawa unmute wote, alafu ikiwezekana kuweka kwanza yani hapa tulishawaona marafiki zangu Salum na Hemed, na wiki ijayo nitawapa nafasi ya kuongea. Leo muda umeisha kidogo, lakini katika jamani, yani hapa kuna vichwa vya hatari, nitaviongelea siku hiyo, nahitaji muda wa kutosha. Basi mimi watu wote nitawa unmute participant wote. Leo walikuwa watu karibia 120 ambao wapo kwa Nicole kwa wakati mmoja, lakini walikuwa watu zaidi ya 300, sababu kuna watu wengine wako zaidi ya watu wawili wawili. Sasa ukiweza kuweka video, weka video, tupige kelele moja, tuseme sisi ni familia moja, sisi ni familia moja mara tano. Yani tunaongea mara tano, piga kelele, rekodi iko hapa, hicho kipande hicho mimi nitakichukua nitakiweka kwenye YouTube. Sisi ni familia moja, sisi ni timu bora kuliko timu zote duniani. Nimethibitisha hilo, mmeliona. Kwa hiyo sisi tunasema sisi ni familia moja, sisi ni familia moja mara tano. Ngoja ni waunmute. Ukiweza kuweka video, weka video tuwaone, lakini hilo swala mimi nitahesabu mpaka tatu. Baada ya hapo watu wote mnaweza mkajiunmute. Kujiunmute ni kubonyeza kile kialama chekundu kile, bonyeza. Mimi nitahesabu mpaka tatu. Nikimaliza tatu tunainua mikono juu, tunasema sisi ni familia moja. Endeleeni, endeleeni, endeleeni kujiunmute, endeleeni kujiunmute. Kuweka video, weka video. Haya, naanza kuhesabu, naanza kuhesabu, naanza kuhesabu. 1, 2, 3, twendeni. Sisi ni familia moja. Sisi ni familia moja. Sisi ni familia moja.
Familia moja,
Sisi ni familia moja. Sisi ni familia moja.
familia moja, ni familia moja,
Yes, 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 yes.
sisi ni familia moja.
Piga kelele.
Moja.
Yes.
Sasa hivi
More, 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 more love, more love, more love.
Sisi ni familia moja.
Asanteni sana, asanteni sana na usiku mwema. Bye bye.
Ni familia moja.
Bye bye, bye bye. Namuona Juma na mwanae.
Familia moja.
Bye bye.
Bye, sema bye.
Bye.
Bye bye.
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 Bye, Mr. George Mruma. Bye. Bye.
Bye bye.
Bye, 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 bye.
Bye.
Mkono bye. Bye.
Bye.